وإمامنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه المطهرين وأهل بيته المنتجبين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والعلماء الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. أما بعد, tutaanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo ndiyo mahala pazuri pa kuanzia kwenye kila jambo. Lile jambo ulianze kwa bismillah, kisha kumshukuru Mungu. Kila jambo, yote mawili ni baraka. Kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtaru. Wa fi riwayati sahihati almarwiya kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bihamdillahi fahuwa abtaru. Zote riwaya ziko. Vianzo vya kuanza mambo ya kheri yanayotarajiwa ndani yake malipo na thawabu, vianzio vyake ni bismillah, kisha kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini khutwa ya tatu ni kumwombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukilianza jambo lako hivyo, tarajia kuwa hilo jambo litafaulu. Hata dua, kila siku tunaomba dua sote hapa, lakini utaona Waislamu tumepatana sote ala mukhtalafil madhahibi. Wenye kuomba dua wanaanzaje? Hata hapa dua imeombwa, alhamdulillah, muda huu mwenye kuomba dua alianza, mmesikia alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu, au sio? Unaanza kumshukuru Mungu, halafu ili litimie jambo lako baraka yake, sasa unamuombea rehma na amani kwanza Mtume Muhammad, kwa sababu bwana Mtume ndo mlango wa kuzifikia kheri zote za hapa duniani na akhera. Basi mlango ni Mtume Muhammad. Usianze mambo yako bwana Mtume ukamuweka nyuma, Mtume muweke mbele, halafu utafaulu. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume inshallah. Darsa nyingi kwa hakika, na ndiyo ada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni darsa za tafsiri ya Qur'ani. Ndiyo tulivyopokea kutoka kwa waliotulea, tumelelewa. Hata kama hatukukipata chote kutoka kwa waliotulea, basi hicho kidogo tulichokipokea kimeashiria kama mwezi wa Ramadhani darsa ni tafsiri ya Qur'an al-Karim. Walakin misikiti mingi kwa hakika, ukitoa hapo kwenye kituo chetu mimi cha Mtoro, sasa liko jambo linaendelea linaitwa Busati la Mtoro. Ukiacha Busati la Mtoro ambalo tunaliombea Mungu alidumishe inshallah, so faida inayopatikana pale ni kubwa. Ninafahamu misikiti mingi mno Dar es Salaam, kama si nusu na robo, ambayo jioni hii panasomwa, basi kinachosomwa ni tafsiri ya Qur'ani kwa kiwango ambacho msomeshaji kafahamu na kwa kiwango ambacho anadhani hicho kitasaidia wanaomsikiliza kufahamu, lakini ni tafsiri ya Qur'ani. Hata ukienda kwa Samaha Mufti pale Kinondoni, Mwenyezi Mungu arefushe kubakia kwake, Amlinde, amhifadhi mufti wetu, ampe busara, ampe busara. Mimi huwa sipendi mawazo ya upotovu kusema kweli, ambayo hayana maana. Unajua, wanawachuoni wanasema mudhiyu alfu amin maa sultanin jairin khairun min mudhiyi saatin bighairi sultani, kupita miaka 1000, yani mwaka umeanza wa kwanza wa pili mpaka miaka 1000, kama mnaongozwa na kiongozi dhalimu, yani kiongozi wenu ni dhalimu, mkaishi naye miaka 1000, ni kheri kubwa kuliko kupita saa moja tu mkawa hamna kiongozi kabisa. Ulimwengu bila uongozi utaendaje? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye Sahihu al-Bukhari, la ni Sahihu Muslim, anasema as-sultanu dhillullahi fil ardi yawi ilayhi al-fuqara wal masakinu wa yantasiru ilayhi al-madhlumuna. Rawahu al-Imam Muslim. Kiongozi wa nchi, kiongozi ndiyo kivuli cha Mungu hapa ardhini. Kiongozi alokusudiwa hapa ni yule wa nchi. Kwenye nchi yenu kuwepo kiongozi ndiyo kivuli cha Allah kwenye ardhi hii, na kwenye kivuli hicho ndiyo wanapokimbilia watu wanyonge na wale wasiokuwa na uwezo na waliodhulumiwa, ndiyo mahala wanapokimbilia. Jamanini, bila ya kutumia shahada jamia, usitafute shahada jamia kunielewa, sio jambo la degree. Unaonaje kama hapa kwetu Tanzania hivi sasa, licha ya walioko madarakani na Mungu awaongoze ili na sisi tukae vizuri, na walio nje ambao hamu yao nao kuingia madarakani, nataka upige picha ya kwamba ingekuwa ni nchi haina uongozi kabisa, yaani hakuna rais, hakuna system ya uongozi, hakuna jeshi, hakuna polisi, tungekaa salama siku ngapi? Yaani usalama wetu ungedumu siku ngapi? Kama pana watu wangejua atakalofanya na afanye, lakini uongozi hamna, usalama ungekaa siku ngapi? Na mtu anatamani kuja kuchukua mkeo nyumbani, Mwenyezi Mungu alinde wake zenu, yaani amempenda kweli mkeo, nasalullaha salama, lakini wala haogopi maneno ya Mungu, wala takrabu zina, hiyo haimtishi. Unajua kuna makatazo ya Mungu binadamu wameyaacha, sio kwa sababu Mungu akataza, la, Mungu kasema wala takrabu zina, wala haogopi hilo, lakini anajua mwenye mkee akinikuta nitaishia polisi, au sio? Nikienda kwa mke wa huyu bwana, mwenye mkee akija akinikuta, kama ananimudu vizuri, polisi hatufiki, tutamalizana pale pale nyumbani, chumbani pale. Lakini kama itakuwa haniwezi, tutaishia wapi? Polisi. Kwa hiyo umekaa na mkeo salama, kwa sababu bwana mkubwa jirani hapa anaogopa nini? Anaogopa polisi. Sikuamua polisi wae hawapo, ajue nitakalofanya sipeleki popote. Hakadha kuna wengine mnakaa jirani na watu, nyie mna uwezo, Mungu kawapa mali, na jirani yako kuna mtu mwizi tu mkubwa sana, lakini haji siku moja kukuibia, kwa sababu anajua akikamatwa anapelekwa wapi? Kule kuwepo utawala kwenye nchi ndiyo kivuli cha Mungu ardhini hapa. Wanyonge wanapata usalama, wa ila wangetafunana wanadamu kama vile mbwa mwitu wanavyoweza kutafuna mbuzi, ambao ni lazima mjue wasomaji, uongozi wa nchi haushughuliki na roho zenu. Nafahamu uongozi wa nchi kuanzia mfalme, raisi na system yote hawashughulikii roho zenu, wanashughulika na miili yenu. Na wanasema sa kazi ya dola na hasa polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Wanalinda mwili wako, asije mtu kukupiga kisu mwilini, Asije mtu kukudhuru mwili. Roho yako chafu, roho yako safi, sio kazi ya serikali, ni kazi ya wanaotuongoza kwenye dini. Mnanielewa sijui? Watu wa dini ndo shughuli yao kushughulika na roho zetu. Na alhamdulillah kwenye nchi hii kwa zama hizi yuko mufti, yuko mufti. Yeye ndio anadhima kuona watu wote wa Tanzania Waislamu, anatakiwa kuwabeba, kuwachukua, kuwaelekeza wote waelekee peponi. Ndo kazi ya mufti. Mufti anashughulikia nyinyi muishi kama anavyotaka Mungu. Sawa sawa, ikiwa kuna mtu hampendi, anamtaka, hamtaki, lakini sasa kama mufti hayupo, ndiyo tatizo limetokea. Mufti anakuwa kila mtu. Sana, kila nyumba mufti yumo, na wengine mamufti sio tu wa nyumba yake, mamufti wa mtaa mzima. Utampata mufti kwenye bao, mufti mkubwa huyo anauza nyanya na vitunguu. Mungu aboreshe biashara yake, lakini kazi ya umufti aache. Yuko mtu sokoni anauza, lakini mufti ndo huyo huyo. Nimemkuta mimi mtu sokoni, nimemkuta mtu sokoni, nalitaja soko lenyewe Tandika, kijana mdogo maskini anatoa majawabu magumu magumu ya sheria, majibu ya sheria, na ameshika nukta ya ndoa na talaka. Nikamwita mimi nikamwambia, mwanangu, unaweza ukanambia umekaa darasani kuisoma hii dini muda gani? Akawa muadilifu, akanambia sijawahi hata siku moja, mi darasani sijawahi kukaa kabisa. Sasa kama hujakaa darasani, haya unayoyaeleza hapa sokoni uliyajuaje? Akanambia mi nasikia kila siku, kila siku mi nasikia watu wanasema huko, lakini ni mufti yuko sokoni. Utamaduni wa Kiislamu lazima awepo kiongozi anayetiiwa dunia nzima, na kiongozi huyo alikuwa ni Mtume Muhammad. Huyo ndio kiongozi, ndio imamu, ndio mufti, ndio kadhi wa ulimwengu wote huu. Kiongozi huyo anayetiiwa na dunia nzima sasa hayupo, hayupo tena. Imepita zama za Mtume, zimepita zama za Khulafa Urashidina, wamepita sahaba, wamepita tabiina, wamepita tabiina. Sasa imekuwa kila watu kwenye nchi yao. Basi hapo kwenye nchi yenu hakikisheni mnaye kiongozi wenu wa kiroho ambaye yeye mtamsikiliza. Likiachwa jambo hewani, iwe kila mmoja msemaji, kila mmoja muamuzi, kila mmoja, itakuwa dini, litakuwa vurugu. Tutakaa vipi sisi? Na hali ndio unaiona sasa hivi inavyoendelea. Kazi kubwa walioipata mashekhe na hasa hawa wa kisasa akina sisi ni kupingana. Kazi ya miaka hii ni kupingana. Mi kila ukiniona nimekaa usiku na twalii, ujue natwalii kwa ajili nikiamka asubuhi nikampinge mwenzangu. Natwalii sana. Asubuhi nikiamka nitakuja na shekhe fulani hafai. Ndo kazi yetu sasa. Hana mbie mashekhe wote hao wawe mamufti. Hivi kwenye nchi kutakuwa na dini vurugu? Itakuwa tunakwenda peponi motoni? Lazima awepo mtu mmoja ambaye nyote mnakiri huyu ndo kiongozi wetu, na huyo mtu awe anatamka shahada, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Shahada haitoshi, awe kasoma, amesoma hasa, sio kufanya ubabaishaji, awe kasoma, ana ilmu. Halafu acha mbali, Mungu amuongeze busara, awe ni mwanachuoni, alimu, halimu. Lazima tuwe naye mtu kama huyo. Mimi najua sana, najua hapa kwetu Tanzania kuna taasisi chungu nzima za Kiislamu zimesajiliwa na serikali. Najua ingawa nyingi, karibu 90% zimesajiliwa kwa udhamini wa BAKWATA. Najua sana. Sasa kila taasisi, mkuu wa hiyo taasisi awe ndiyo msemaji wa dini kwa levo ya nchi. Yaani mwenyekiti wa taasisi hii naye ana maamuzi, Na mwenyekiti wa taasisi hii naye ana lake. Jamanini, nchi hii kidini tutaishi au tutakuwa tunaisha? Ili tuwe salama, tuwe naye mtu mmoja, na alhamdulillah tunaye mufti Samaha, alimu nihrir, mwanachuoni mzuri wa maana, anafahamu anachofanya. Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana ndio mufti wetu, na mimi nafahamu mufti ni mtu safi, kwa sababu hajawahi kusema popote kwamba amewapita watu wote nchi hii kwa elimu. Ni mtu wa kheri kabisa. Mufti anajua Qur'ani, na kwenye Qur'ani anajua kuna aya inasema wa fauka kulli dhi ilmin alimun, kila aliyesoma juu yake kuna mjuzi zaidi. Mufti anajua hayo, ndio maana hujamsikia popote hata kwa kusingiziwa akadai kwamba ana elimu kuliko watu wote. Ni mtu mzuri. Uongozi wa taasisi ongozeni, sajili taasisi sajilini, kila mtu aongoze lake sawa, lakini tukifika kwenye levo ya kinchi tuwe naye mtu huyu anayeweza kusema kwa ajili yetu, na sasa ni mufti. Ndiyo utaratibu toka mwanzo mpaka sasa. Kwa hiyo ni vizuri tukawa na kiongozi. Kama kiongozi hatuna, itakuwa kila mtu kiongozi na mambo hapo ndipo yatakapoharibikia. Waislamu nanielewa? Na kuna jambo la kuhuzunisha, unaweza kuona mwingine, hapana, mimi simpendi mufti. Sawa, kwa sababu hakuna mtu anapendwa na watu wote. Hakuwa Mungu. Mungu kuna watu kawaumba na wanasema hayupo, hawamtaki. Wanatengeneza mawe wakasema ndiyo Mungu, hawamtaki na amewaumba. Sasa itakuja kuwa binadamu. Hakuna binadamu anayependwa na wote, nanielewa? Vyovyote utakavyokuwa, ujue wako watu hawakupendi, uwe utakavyokuwa. Lakini tunapoingia kwenye jambo la kimungu, la kidini, sio chama cha mpira, sio chama cha siasa, ni habari ya kimungu. Sharia, tuwe naye mtu mmoja tunayemsikiliza, na kwa sasa ni mufti. Alhamdulillah. Kwa hivyo Kinondoni iko darsa ya Qur'ani, mufti anaendelea hivi sasa somesha tafsiri kule, na misikiti chungu mzima naijua wanasoma watu kule Qur'ani. Nikasema kuna haja ya kuchanganya chakula. Chakula kinachanganywa. Hata we nyumbani bwana, ni kawaida kabisa. Siku nyumbani kumepikwa wali nyumbani, watu wengi hapa wanapenda wali, au sio? Watu wengi sana hupendelea wali, lakini ule wali unaonaje? Utaandaa na kachumbari kidogo, utatengeneza na ndizi ya kulia chakula, au sio? Chakula kipendeze, utatafuta na kikombe, glasi cha juice kidogo, au sivyo? Chakula huchanganywa kwa lengo hilo la kuchanganya chakula. Ndio tukaona sisi hapa Qiblatain tusome hadithi za Mtume Muhammad, ili kwenye mji wetu kwa wakati mmoja, kwa mapumziko ya Ramadhani, iweko sehemu inasomwa Qur'ani, paweko na mahala pengine anasomwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hizi ndio masdari mbili kuu za sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu ina masadir, lakini masdari ya kwanza ni Qur'ani al-Karim. Wal masdaru thani litashri'i al-islami ba'da kitabillahi ta'ala as-sunnatu al-mutahhara, ni sunna ya Bwana Mtume. Na ukisema sunna unakuja kwenye mlango wa hadithi, maneno ya Bwana Mtume haya. Mwanadamu ambaye ulimi wake umesafishwa na Mungu mwenyewe, akisema akasema ndo sana akasema Mungu subhanahu wa ta'ala. Tayib, kitabu kilichoko hapa ni kile tulichokianza mwaka jana. Mwaka jana tulisoma hapa kitabu hiki, zikatokea dhurufu na dharura, na muomba Mungu mwaka huu atusimamie ili twende mbali. Kinaitwa Riyadhu Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin, ndiyo jina la kitabu. Mtunzi wa kitabu ni Al-Hafidh Al-Faqih Al-Muhaqqiq Al-Mudaqqiq Al-Imam Abi Zakaria Muhiddin bin Sharaf An-Nawawi. Mtunzi wa kitabu hichi ni Al-Imamu An-Nawawi, na huyu ni mtu mkubwa sana. Nafasi zikituruhusu insha Allah, iko haja ya kumweleza tu Imamu Nawawi ndiyo nani, ukamjua. Kwa sababu siku hizi kama nilivyowaambieni, vijielimu elimu hivi vimesomwa somo miaka hii vimezalisha mambo mawili makubwa, vijielimu vya sasa. Cha kwanza kilichozaliwa na vijielimu vya miaka hii ni ubishi. Vijisomisomi vya miaka hii vingi hasa ni ubishi. Anafikiri kutafuta tu, nitabisha nini? Ngoja leo nitabisha hiki. Akitoka anatoka na ubishi. La pili ni ukosefu wa adabu. Wasomisomi vijana wengi wa miaka hii, Mungu kaweka mtihani mkubwa, imekosekana adabu. Wasomi waliopita kabla ya sasa, Mungu aliwapamba sana na kitu kinaitwa adabu. Alilmu huwa aladabu. Alilmu ayuha alahibba, alilmu huwa aladabu. Walaula aladabu la alaftu almadhhab. Walilmu malun wastimaluhu kamalu. Elimu ni adabu na adabu ndiyo elimu. Ukimuona mtu hana adabu, hata kama kasomaje, ujue hana elimu. Mnanielewa vizuri? Ukigundua huyu mtu hana adabu, ujue hana elimu, kwa sababu elimu ni adabu na adabu ndiyo elimu. Walilmu malu, na kama kuna mali kubwa duniani ni adabu. Adabu ndiyo mali. Wallahi ladhimu, nyinyi mnajua, unaweza ukasafiri ukenda ugenini, kwenye nchi za ugeni, si kwenu, humjui mtu, lakini ukifika ukachunga adabu, ukawapa adabu watu wa eneo lile, utaishi sehemu hiyo, utafikiri kwenu. Unaweza ukakaa mpaka ukadhania sio mgeni, unanielewa? Utapata watu watakuita mtoto wao, bana mwanangu huyu hakukuzaa. Ni ile adabu yako tu basi imekuwa nzuri. Kuna watu wataridhika, waseme wewe ni mdogo wao. Akadha utapata kazi za kufanya, na unaweza ukashangaa ukaozeshwa mpaka na mke ugenini. Wengi mmeoa ugenini kwa sababu ya adabu tu, hakujui mtu. Jamaa, mnanielewa? Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam ametoka Madiana, ametoka Masri, amekwenda zake Madiana, ni ugenini kwa Nabiyullahi Shuaib. Adabu aliionyesha alipofuatana na binti wa Shuaib, kwa sababu kuna kheri zilifanyika kisimani. Nabii Musa akakuta watu kisimani wanachota maji na watoto wa Shuaibu wawili wako kisimani, hawawezi kulisha wajamaa wao kwa sababu hawawezi kuchanganyika na wanamume. Naam, Nabii Musa akasaidia kuwanywesha maji wale mbuzi waloletwa na watoto wa Mtume Shuaib. Kipindi hicho Nabii Musa hata utume hajapewa, hajawa mtume bado, amekimbia matatizo kule Masri, kashaua mtu. Nabii Musa alimtia ngumi moja tu mtu akamuua hapa, moja tu, akakimbia. Haya, amefika Madiana, akafanya kheri kuwasaidia wale mabinti. Wale mabinti wamerudi kwao, wakamueleza mzee wao, kuna mgeni amekuja huku ametusaidia, amenywesha maji mbuzi wetu. Shuaibu kamtuma binti wake mmoja akamwite Musa mgeni. Qur'ani inasemaje? Sitizama adabu, tizama adabu. Wa ana atruku alhaditha lilqur'ani nafsi. Qur'ani inasema wajaat ihdahuma tamshi ala istihya. Amekuja mmoja wa mabinti wa Shuaib, amekuja na adabu, anamfuata mgeni. Mgeni mwenyewe ni mwanamume, yeye ni binti, amekuja na adabu, anatembea kwa haya, kwa adabu. Amekuja, alipofika amemwambia, inna abi yaduuka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Mzee anakuita nyumbani, we ni mgeni, babangu anakuita, anataka akakulipe mshahara, akakulipe ujira wa kazi uliotufanyia ya kuonyesha maji mbuzi wetu. Anataka mzee wetu akakulipe. Na ndugu Waislamu, nyote mnajua anayefanya wema anatakiwa nini? Anatakiwa kulipwa. Qur'ani imetueleza sura ya 55, Suratul Rahman, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Anayefanya wema alipwe. Na alipwe nini? Alipwe wema. Mtume kasema, man sanaa fikum ma'rufan fakafiuhu, anayekufanyieni wema mlipeni.
Siku hizi mambo yameharibika, ukifanya wema hulipwi, na ukilipwa utalipwa ubaya. Tulipofika sasa hivi, utafanya wema utalipwa mabaya. Shuaibu amekwenda nyumbani, Nabii Musa kenda nyumbani kwa Shuaibu. Wamekwendaje? Qala Musa, Nabii Musa akamwambia yule binti, ni mtu na msichana, na huyu bwana ni mgeni. Amemwambia hivi, siri warai, imshi warai khashiyatan, imshi warai khashiyatan an ya'batha alhawa'u bithawbiki fa'ara minki ma harrama Allah fa idha ra'aytini dhalaltu at-tariqa farmi amami bihasatin hatta la araki wala asma. Umeona adabu hiyo? Adabu hiyo leo hamna adabu hiyo. Na faida ya adabu hii utaiona sasa hivi. Nabii Musa afanya adabu kubwa, ambia sikiliza wewe binti, usitembee mbele yangu, siri warai, tembea huku nyuma yangu, usikae mbele yangu, njoo nyuma. Mimi mgeni niwe mbele, wewe uwe nyuma. Sasa kwa kuwa mie ni mgeni, inawezekana mbele tukakuta njia pacha nikapotea, sababu ni mgeni. Ukiniona napita njia siyo yenyewe, farmi amami bihasa, chukua kijiwe rusha mbele yangu, chukua kikokoto kirushe mbele nakotakiwa nipite. Nikiona kile kijiwe nijue natakiwa kwenda huko. Hata la araki wala asmak, sitaki kukuona mbele yangu wala kukusikia sauti. Tusiongee kitu, twende kimya kimya, alafu na mbele yangu usikae. Naogopa nini? Unaweza upepo ukaja ukatikisa hizo nguo zako, faara minki ma harama Allahu taala, ikawa ni sababu mimi nikaona vitu ambavyo Mungu kaharamisha nivione. Sitaki kuona mambo ya haramu mimi, tembea nyuma huko. Unaonaje kijana wa leo amekuijia binti, we ni mgeni na mtatembea umbali mrefu kwa mguu, mko wawili, anakupeleka kwao. Hebu niambie kijana mwenzangu, mtafika salama humo njiani? Si unaweza kuanza kushukuru kimoyomoyo, sema alhamdulillah, Mungu Bwana, hizi riziki zingine hata hujaomba zimekuja. Anawapa riziki watu bila hisabu. Mtoto kama huyu ndo ninaye mimi njiani hapa. Sasa utaanza mambo, ehe, dada mambo. Ukisikia hiyo lugha mambo, tayari mambo yanaharibika. Mambo sasa useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Utaanza kuchekacheka kama zuzu, utadhani umekuwa huna akili. Dada za siku, umepotea, ndo mmeonana leo, unaambia umepotea, huonekani, ndo leo umemuona, sababu huna akili, huna adabu. Wamesafiri mpaka kwa mzee Shuaibu. Wakifika kwa Shuaibu, mara Nabiillahi Shuaibu analeta chakula. Idha bishaikhi Madiana yukaddimu ala Musa taam. Mgeni si anakirimiwa? Mgeni haki yake ni kukirimiwa. Nabii Shuaibu analeta chakula. Walakinna Musa aba an yamudda yadahu ila taami Shuaibin khashyatan an yakuna hadha taamu liqaa ma qaddama min saqi al-aghnam libnatai. Nabii Musa akasema, sili mimi, siwezi kula, naogopa isijekuwa hiki chakula nilichopewa hapa ndiyo malipo yangu ya kheri niloifanya ya kunywesha maji wale mbuzi. Mimi sikunywesha mbuzi maji ili mshahara wangu iwe ni hiki chakula. Mimi naogopa hayo, nasubiri atanilipa Mungu mwenyewe. Shuaibu kamwambia, la kuli ya Musa, laisa hadha taamu liqaa amal, innama huwa ikramu dhaif wa kad amarana Allahu alkarimu biikrami dhaif wajaa dhalika almasra lihikmati takrimi min qibali alkarimi idha qabilu alkarama tuju bitajiha min qibali wahabiha jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kula Musa, isi malipo haya, hiki ni chakula wanakirimiwa wageni, ni ikramu kwa ajili ya mgeni. Mara yule binti anakuja aliyemleta nyumbani Nabii Musa. Jamani, tunaenda pamoja, tunasikilizana. Yule binti aliyemleta mgeni mara amekuja, idha bibinti Shuaib taghmisu fi uzni abiha, Amekuja anateta, anamnong'oneza baba yake neno sikioni. Anamwambiaje? Qur'ani inasema, anamwambia hivi, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin. Baba, na kuomba huyu mgeni aliyokuja usimwache aondoke, mwache akae hapa hapa, mpe kazi. Huyu mgeni asiondoke hapa, mpe kazi. Ana sifa mbili, kwanza ana nguvu, pili mwaminifu. Ungekuwa wewe ndio baba ungesemaje? Kwa sababu njiani wamekuja wawili tu hapa. Huyu bwana amekuja na binti yako, hawa walichoongea njiani hukijui. Binti yako anakwambia huyu mziwie asitoke hapa, mtu mzuri huyu. Huyu mtu mwema baba, asiondoke hapa. Wewe ndo baba, ungekuwa binti yako anakwambia haya, ungeonaje? Ungesema huko njiani mambo yameshapita makubwa huko, tayari wameweka sawa safari yao, safari imekaa sawa. La, wamekuja kwa adabu. Jamani, nini nasema adabu? Nabii Musa amefanya adabu. Shuaibu baada ya kuambiwa huyu mwache, mpe ajira, mpe kazi, asiondoke hapa, kwa sababu ana sifa mbili, mwaminifu alafu anazo nguvu. Anaambiwa sikioni, yeye hakuficha maneno. Fa idha binabiyillahi Shuaibun yu'linu sauta qailan ya ibnati ma allamaki biquwwatihi wa amanatihi wa anta lam tuashi bihi ma adraki bi annahu qawiyyun amin. Huyu mtu ni mgeni mwanangu kwenye nchi hii, huyu uliomleta hapa, huyu ni mgeni. Ulijuaje ana nguvu na ulijuaje ni mwaminifu? Umejuaje? Qalat amma quwwatuhu fa innahu lamma ishtadda az-zihamu ala al-ma kana hunaka sakhratun la yakwa ala hamliha illa asharatu rijalin fahamalaha huwa wahda. Nguvu za huyu mtu, kisimani baba kuna jiwe, liko jiwe. Kisima huwa kinafunikwa kwa jiwe, na lile jiwe likishafunikwa hawawezi kulifunua ila watu 10 wenye nguvu. Huyu bwana kalifunua peke yake, kafunua, yani huyu ana nguvu za watu 10, si mnanielewa? Wa amma amanatuhu fa innani lamma aradtu an asira amamahu aba, uaminifu wake huyu nilipotaka kutembea mbele yake alikataa, aliniambia tembea nyuma yangu, mimi sitaki nikuone wala sitaki nikusikie. Nabii Shuaibu kafurahi sana. Unaona adabu hiyo? Adabu ndiyo mali na kutumia adabu ndiyo ukamilifu. Nabii Shuaibu kafurahi, anaona huyu bwana kaletwa hapa, kumbe anaweza kuheshimu watu. Anasemaje? Anamwambia ya Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an tuajirani thamaniya hijajin fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashuka alaika satajiduni insha Allahu min as-salihin. Mimi nataka nikuozeshe moja ya binti zangu. Mgeni kafika siku hiyo hiyo, sasa anapata mke, anapata mke. Yaani mgeni kafika leo, alafu kuna nikahi, anaweza kufanya nikahi, anapata mke, anaoa nyumbani kwa Mtume, ambaye nitakuozesha mmoja wa binti zangu hawa, lakini mahari ni kubwa kidogo. Utachunga mbuzi miezi 8, miaka 8. Wewe utachunga mbuzi wangu miaka 8 hapa ndo unalipa mahari. Lakini ukiona utimize 10 sawa, kama utaona 8 nitamalizia 10, timiza. Mimi ni mtu mwema sana. Jamanini, Nabii Musa amemuoa Shuaibu. Mke wa kwanza, mke alomuoa Nabii Musa alayhi salatu wassalam anaitwa Safura bintu Shuaib, kana ismuha Safura. Amemuoa Safura, mtoto wa Shuaibu. Leo hii kafika, ni mgeni katika kukirimiwa kukubwa, anaoa leo. Unajua kwa nini anapata mke? Mmenielewa? Sijui anaozeshwa kwa nini? Adabu. Sasa elimu za siku hizi zinasomwa na vijana wa miaka hii, zina matatizo mawili. Kwanza, utadhani wanasoma ili wakabishane. Anatafuta vijitabu, mwingine simu usiku anatalii kwenye Google huko, alafu anajua kesho naenda kubisha kitu hiki. Ajenda ni ubishi. Lakini la pili, adabu imekosekana kabisa. Kuna watoto miaka hiyo Utaona matusi anotoa kutukana wanachuoni mpaka unaogopa. Anawatukana wanawachuoni ambao lau wangekuwepo hai hafai hata kubeba viatu vyao, sio kuwa mwanafunzi wao, asingefaa kubeba viatu vyao, yanamtoka matusi maskini. Hichi kitabu ametunga Imamu Nawawi. Leo utasikia watu, Nawawi ndo nani bwana? Nawawi ahuwa maasumun? Nawawi kwani yeye kalindwa na Mungu akosei? Ndona anayesema hivyo, ukiuangalia umri wake unakaribia kulia, ni kitoto hakijafika miaka 35 umri wake. Hiyo haitoshi, ukifuata tarikhi yake ya kusoma, kasoma wapi, kasoma lini, kasoma kwa muda gani, sanadi yake ya ilmu ikoje, unageuka pembeni unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mabwana, hata kama hatutokuwa mashekhe, lakini tuwaheshimu wanachuoni, tuwaheshimu wasomi, tuwaheshimu sana wasomi, tutafanikiwa. Mnanielewa? Aya, huo ni mukaddima niliotaka niuseme kwa ajili ya adabu. Na kwa sababu gani nimeusema huo? Mtunzi wa kitabu ni Imamu Nawawi. Ni bora nikaeleweka wazi kabisa leo hii hapa ninapoongea na nyinyi, mimma kad dhahara liya wallahu a'lamu, miongoni mwa yaliyonidhihirikia nikajua leo hii hakuna hapa leo msomi hata mmoja anayefika level japo nusu ya Imamu Nawawi. Mnanielewa? Uwe utakavyokuwa, uwe sufi kama mimi, uwe salafi, uwe ansaru sunna, uwe sijui wahabi, uwe utakavyokuwa, hakuna mtu anafika robo ya Imamu Nawawi maarifa yake leo. Ni mtu mkubwa sana, na miongoni mwa kazi zake ni hichi kitabu Riyadhu Salihin. Basi unaweza ukaona labda Riyadhu Salihin tu, unaweza ukapata matatizo hayo. Kafanya kazi kubwa, ameandika kitabu kinaitwa Matnul Arba'in An-Nawawiyya, wote mnakijua. Ndani yake kuna hadithi za Bwana Mtume Muhammad ziko 40. Huyo ni Nawawi. Ameandika kitabu kinaitwa Adhkaru Nawawi, Adhkaru An-Nawawi, huyo ni Imamu Nawawi. Ameandika kitabu kinaitwa Minhaji Talibina, Imamu Nawawi. Ameandika hiki Riyadhu Salihin, Imamu Nawawi. Ameandika kitabu Sharhu Sahihi Muslim, Sharhu Sahihi Muslim ni Imamu Nawawi. Ameandika kitabu Al-Majmu'i, kitabu Al-Majmu'i, mijaladi zaidi ya 20, juzuu 20, ni Imamu Nawawi. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Imamu Nawawi, atupe baraka zake. Sasa nitafutie msomi wa sasa hivi aliandika hata kurasa 100, anaye akaweka elimu yake siye tupate. Kazi ya ubishi na kukosa adabu, utabu. Mungu atusaidie sana inshallah. Zama hizi, zama zimeharibika. Baada albasmala, baada ya kupiga bismillahir rahmanir rahim, mlango namba 1 wa kitabu hichi unaitwa Babul Ikhlasi wa ihdari niyati fi jamii al-a'mali wal aqwali albarizati wal khafiya. Ndiyo anwani ya mlango wa kwanza kwenye kitabu hichi, mlango wa ikhlasi. Ameanza na kitu hicho, babu al-ikhlas, mlango wa ikhlasi. Mlango huo huo kuna na kitu kingine, ihdari niyya, kuhudhurisha nia. Muislamu ni lazima ujue ikhlasi ni nini na ni lazima ujue nia ni kitu gani. Sawa? Muislamu ajue nia ni nini na ajue ikhlasi ni nini, maana hivyo ndio vitu vitakavyompeleka peponi. We utapata usalama kwa nia yako nzuri na kwa ikhlasi yako. Ukikosa nia, mambo yako yatakuwa sio ibada, yatakuwa ni ada. Ukikosa ikhlasi, wewe ni mushrik, utakwenda kutiwa motoni. Ni muhimu kujua nia ni nini na ikhlasi nayo ni kitu gani. Ndiyo mlango huu, babul ikhlasi wa ihdhari niyya fi jamii al-a'mali wal aqwali al-bariza wal khafiya. Ni mlango wa ikhlasi, ni mlango wa kuleta nia, kuihudhurisha nia, kwenye matendo yote na kwenye matamko yote ya dhahiri na ya siri. Matendo na maneno hapa ni ibada. Kama mnavyojua, ziko ibada za matendo na ziko ibada za kutamka, au sio? Kuna ibada unatenda wala usemi kitu, na kuna ibada unatamka. Ili tuelewane kidogo. Swala, sote tunasali, na hata hapa muda mfupi uliopita tumesali la asiri. Mimi nimewahi la asiri, nimesali nje huko, tumesali la asiri. Swala ina nguzo, mabwana, mnafahamu? Swala ina masharti. Swala ina vitu vinaitwa sunanu. Sunanu na sunanu, kuna hayatu na kuna abadh sunan. Halafu swala ina mambo yanaitwa makruhatu sala. Makruhatu sala ni yale mambo ukifanya kwenye swala, swala yako haibatiliki, lakini umefanya jambo ambalo dini haipendi, Uislamu haupendezwi nalo. Mimi sipendi kabisa uondoke na tabu. Nikupe mfano mmoja tu. Kwa mfano, ukisali umeweka mikono yako kiunoni, usalli fardh al-asr arba rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar, ukaweka mikono kiunoni kwako hapa. Naambieni nyi watu, swala yako imesihi ibatilika? Swala sahihi, swala haibatiliki kwa wewe kuweka mikono kiunoni kabisa, lakini jambo hili dini haipendi. Unamshikiaje kiuno Mungu? Ya subhanallah. Hivi leo kama utapata mwaliko uende kwa mkuu wa mkoa na maongezi nawe mkuu wa mkoa tu, unaweza kuongea naye umeshika kiuno kweli? Mkuu wa mkoa unataka pingu, si utafika Segerea? Na kwa kuwa unayajua hayo, kiuno hutoshika, au sio? Sikwambii hali kama utaalikwa pale Magogoni pale kwa mamangu alopewa kazi na Mungu kuendesha nchi hii sasa hivi, Mungu amlinde na amuhifadhi na shari. Ukaitwa pale ukaongea na mama rais, mama yetu kule, ukifika kweli mheshimiwa, nimekuja, habari za hapa mheshimiwa, mimi natoka Buza huko, vipi hali yako? Utafanya hivyo? Hali yako itakavyokuwa, sisi utatuachia kazi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna kwenye atakayokusibu. Hawa ni wanadamu tu. Mkuu wa mkoa ni mtu kama wewe. Rais wa nchi Mama Samia ni mwanadamu, huwezi kuvunja adabu mbele yake. Peleka akili kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Yaani huwezi kushika kiuno mbele ya binadamu, lakini unashika kiuno mbele ya Mungu. Kweli mambo haya? Swala yako itasihi, lakini umefanya maudhi makubwa, umefanya karaha ya kutosha sana, umefanya karaha kubwa sana. Jamani, mmenielewa? Sasa kuna makuruhatu swala, kuna vitu swala haitokufa, lakini itakuwa umeitia vitu visivyofaa. Halafu kuna mambo yanaitwa mubtilatu sala, vibatilisho vya swala, ni mambo yanayofanya swala yako ikafa, ikakosa kusihi. Mimi siko kwenye darsa ya swala, lakini kuna jambo nataka tuelewane hapa. Amesema ihdharu niyya fi jamii al-aqwali wal af'ali albariza wal khafiya. Kuna kitu hapa ni kuhudhurisha nia kwenye mambo ya ibada ya kauli na yale ya vitendo. Jamani, mnanielewa? Muda wa kuwa ni ibada, iwe ni ya kusema au ya kutenda, inabidi ufanyeje? Uhudhurishe nia. Sasa tumesema kwenye swala kuna nguzo za swala za kutamka na nguzo za kutenda. Kwenye swala kuna matendo yanaitwa nguzo, hayo lazima uyafanye, ni kutenda, usemi kitu. Na kuna mambo mengine kwenye swala ni nguzo, lakini ni kusema, lazima useme. Na mimi nawakadiria wasomaji wote hapa, nyinyi wote watu wakubwa, nawakadiria kuwa kusali mnajua, au sio? Msiniangalie baya, najua kusali mnajua. Na kama nitakuwa nimewapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, Mungu awasaidie mjue kusali. Mnafahamu kuna kitu kwenye swala kinaitwa takbiratul ihrami. Takbiratul ihrami. Sababu takbira ziko mbili, kuna takbiratul ihrami na takbiratul intiqalia.
Kuna takbira al-intikali, zile takbira za kuhama kutoka sehemu moja ya swala kwenda sehemu nyingine. Si mnajua hivyo? Hiyo sio lazima, hiyo takbira hiyo sio lazima wakati unarukuu useme Allahu Akbar, hiyo sio nguzo. Unaweza kurukuu hivi hivi bila kusema Allahu Akbar, kwa sababu kule kusema hiyo sio nguzo. Lakini takbiratul ihrami ni nguzo. Lazima mtu akishanuia aseme Allahu Akbar mwanzo wa swala yake. Amesema Mtume Muhammad, miftahu salati tahara wa tahrimuha takbira wa tahliluha salam. Ufunguo wa swala ni tahara, kuhirimia swala ni takbira, na swala kuifunga ni kutoa salamu, au sivyo? Kwa hiyo kusema Allahu Akbar ile ya kwanza sio hiari, ni lazima, kwa sababu hii ni nguzo. Jamaa, mnanielewa? Hii ni ibada, ni nguzo ya swala takbira, lakini kuna kurukuu. Kurukuu ni kule kuinama, unatoka kwenye kisimamo. Tunafahamiana? Lile sio jambo la khiari, ni nguzo ile kurukuu. Nguzo hapa ni kule kurukuu, kule kuinama tu. Kwa hiyo ukiinama ukakaa kimya, usiseme chochote, alafu ukainuka, kurukuu kwako kumefaa. Ile tasbihi unaoitoa kwenye kurukuu ukasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ile ni sunna, si lazima kuisema. Aliyerukuu akakaa kimya, swala yake imesihi. Aliyerukuu akasema hivyo, naye swala yake imesihi. Tofauti yao, aliyesema ameboresha mfuko wake wa thawabu, amemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kama tunaelewana, kuna ibada za matendo na kuna ibada za kutamka. Kuna watu hapa mmeshakwenda hija, alhamdulillah, na ambao hamjaenda inshallah mwende hija nyote. Mungu awapelekeni kuhiji na awapelekeni. Acheni kuacha kwenda hija, haifai kuacha kwenda hija. Kwa nini hamtaki kwenda hija? Endeni hija. Faida utakazopata hija mpaka utakufa kama ujenda hija hapa hutozipata kabisa, utakazopata huko hija. 85% mpaka 90% ya ibada ya hija ni kutenda na sio kusema. Kutenda sio kusema. Kwa hivyo kwenye ibada kuna maneno na vitendo. Badhali ni ibada, unatakiwa kuhudhurisha nia. Jamani, tunaelewana? Darsa mwisho wetu unafika na nusu na tutakaribia kuisha sasa hivi. Hilo ndo jina la mlango, ni ikhlasi na kuhudhurisha nia. Qala Allahu Ta'ala, kuhusiana na ikhlas na jambo la nia, dalili yake kwenye Qur'ani ni aya hii, inaitwa Suratul Bayyina. Inaitwaje? Lam yakuni. Tulokaa darasani kule alifu bete, inaitwa Lam yakuni, jina lake Suratul Bayyina. Mola amesema wama umiru, hawakuamrishwa viumbe, hawakuamrishwa watu, hawakuamrishwa wanaoabudu, illa liyabudu llaha, isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Mungu. Sisi watu na majini, sisi watu na majini tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya nini? Kazi yetu si mnaijua, tulikuja kuletwa hapa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa, kazi yetu ni ibada. Mola anasema hawakuamrishwa illa liyabudu llaha, ila wameamrishwa wamwabudie Mwenyezi Mungu. Amri ya watu na majini ni ibada, wamwabudu Mungu. Wamwabudu vipi? Mukhlisina lahu din, mukhlisina lahu, hali ya kumtakasia Mungu ibada. Wameamrishwa wamwabudu Mungu, sio kumwabudu kiholela, sio kumwabudu kwa mpango wao. Hajawahi kiumbe yoyote kuachiwa ye mwenyewe apange utaratibu wa ibada. Utaratibu wa ibada hujipangii. Jamani, tunaelewana? Ibada ina mwenyewe, tunamfanyia ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa ibada ni yake, sasa kaweka utaratibu, mimi niabudiwe hivi, niabudiwe hivi.
Ukipanga mwenyewe mpango wako, huo mpango ni wako, sio wa Mungu. Na kwa kuwa umejipangia mwenyewe, umemuudhi Mungu. Umepanga mwenyewe kwa sababu gani? Yaani umemwona Mungu kwani kakosea kupanga? Unampanga wewe. Wamwabudu Mungu mukhlisina lahu, wamtakasie Mungu ibada. Kumtakasia Mungu ibada maana yake nini? Ni kuifanya ile ibada ni kwa ajili ya Mungu tu. Yaani kama unasali, unasali kwa ajili ya nani? Mungu tu. Kama umefunga saumu hapa, Mungu apokee saumu zetu, iwe umefunga kwa ajili ya nani? Mungu tu. Na ni vizuri kutumia hiyo tu, useme kwa ajili ya Mungu tu. Hapa hiyo tu inabeba maana ya darasa zima hii. Ikiwa unatoa sadaka, saidia watu, utoe sadaka kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu tu. Na hata ukienda hija kuhiji, iwe wewe unakwenda hija kwa ajili ya nani? Mungu tu. Hiyo ndiyo mukhlisina lahuddini. Mungu anataka aabudiwe kwa ikhlasi. Ikhlasi maana yake ni kufanya ibada unaoifanya hutaraji chochote, ila unataka radhi na malipo kutoka kwa nani? Kwa Allah. Hiyo ndio ikhlasi. Ye, wasomaji wenzangu, tunayo hiyo? Tuko vizuri hapo kwenye ikhlasi? Tuko sawa hapo eh? Pamekaa vizuri hapo kidogo. Miaka ya nyuma hapa Dar es Salaam kuna bwana mmoja ana mali, simtaji, lakini namuombea dua Mungu amuongezee mali yake izidi kuwa nyingi. Ilikuwa Ramadhani kama hii anapita misikitini kutoa sadaka. Akiswali msikiti huo, basi mlioswali naye hapo nyote mtaneemeka, mtaneemeka. Itakuwa siku hiyo pale iftari imekaa vizuri. Watu walianza kumuinda, wanapeleleza kama wanamdai, leo anaswali wapi kwani? Na upelelezi huo walifanya wanaoswali na wasioswali wote walifanya upelelezi. Siku anoswali kama hapa Kiblateni, itabidi barabara kule ifungwe kwa sababu yuko hapa leo. Sasa kuna watu wamekuja, unaweza ukaona tu wamekuja kusali au wamemfuata huyu mtu, yaani kwa sura niliyoeleza, unanielewa? Msikitini kuna kheri inagawiwa na mgawaji kafika hapa leo, msikiti umejaa mpaka huko magorofani nje wamejaa watu. Unaweza ukapata picha tu kwamba hichi kikundi chote hichi kikundi kimekuja swali au kimefuata neema hapa, unanielewa? Atakayelipwa swala ni yule aliyekuja kuswali kwa ajili gani? Mungu tu, sio kwa ajili ya pesa. Alokuja kwa lengo la kupata pesa, huyo hana sala. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Yeye kaja akakusudia pesa, akapata pesa. Ndiyo maana ya hii mukhlisina lahuddin. Tumeamrishwa ibada, lakini ibada iwe safi kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kinyume cha ikhlasi ni ria. Dhiddu al-ikhlas arriyau wasum'a walujbu. Kinyume cha ikhlasi ni kujionesha, ni kutaka kusifiwa, ni kutaka kusikiwa. Hivi vyote ndo kinyume cha ikhlasi. Waislamu wenzangu, mnanielewa? Mukhlisina lahu, Allah aabudiwe kwa ikhlasi, mwenyewe anasema hivi. Kisha nini? Hunafaa, wanaoabudu wawe hunafau. Na hunafaa ni uwingi wa neno hanifa. Mmoja huitwa hanifa. Mkiswali hapa hata la asili mmesema, najua wengi wenu mmesema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi, si mmesema hanifa? Unasema nimeelekeza dhati yangu, dhati yangu yote nimeielekeza kwa Mwenyezi Mungu ambaye kaumba mbingu na ardhi. Nimeelekeza dhati yangu hanifan, hali ya kuwa msafi mtakatifu, nimejitenga na mila zote za batili. Mailan anil adyani kulliha illa din alqawim, nimejitenga na tamaduni na dini zote za upotevu isipokuwa nimeshika dini ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Nimeelekeza zizi yangu kwa Mungu, hali ya kuwa yasiyokuwa ya Mungu siyataki. Hanifa, unajua maana ya hanifa au kuna aya inaendelea?
Fi jamii al-a'mali wal aqwali wal ahwali.
Basi nyie mashekhe hamjajua tu wala ahwali na hali. Kwenye matendo na maneno na hali zote nia ihudhurishwe. Nyie wasomi wakubwa bana, mnanipa dhiki kidogo, msinipe dhiki yoyote. Wasomi hawa wamekuja hapa kunipa dhiki, na dhiki mimi sipati, mimi dhiki sipati kabisa, mimi niko sahihi kabisa. Kwa hiyo ndio nia na kuhudhurisha nia na ikhlasi. Tunaelewana sijui? Namaliza darsa kitabuni, tunaishia hapa. Darsa inayofuata tutaanza hadithi. Tumechukua hizi aya. Mimi sipendi kitu kimoja, naomba mnisame sana. Sipendi kusomesha kwa kama sura ya mawaidha. Napenda tusomeshane kwa nia ya kuelewana. Na ni vizuri hata tukakaa kwenye mstari mmoja, lakini tukiupita tumeelewana. Na nielewa hivyo? Kwa sababu lengo sio kumaliza kitabu, lengo ni kuelewana. Lengo ni kuelewana. Sio, mnanifahamu? Nataka nieleze kitu kimoja tu. Nia. Nia, wanachuoni wameeleza nia toka kwenye vitabu vya fiqh kwa ikhtilafu ya madhhabi yao na mpaka kwenye maajim. Ukisikia maajimu ujue ni kamusi. Nia imeelezwa. Nia kwa lugha, nia kwa lugha, alqasdu mutlaqa. Alqasdu mutlaqa, nia ni kukusudia kwa hali yoyote. Kukusudia au na kukusudia hujui. Kwa sababu bana, mimi nakusudia kuoa, unakuwa umesemaje? Nataka kuoa. Kukusudia sikutaka. Mimi nakusudia kusafiri. Kiswahili hichi, nakusudia kusafiri, maana yake nini? Nataka kusafiri, nina lengo la kusafiri, au sio? Alqasdu mutlaka. Ukikusudia chochote kufanya, hiyo ndiyo nia. Upande wa lugha tunaelewana hivyo? Upande wa sharia, an-niyatu kama alaihi ulamauna fi kutubil fiqhi, wanachuoni wetu kwenye vitabu vya sheria wametuambia an-niya qasdu shay'i, an-niyatu qasdu shay'i muqtaranan au muqtarinan bifi'lihi. Nia ni kukusudia kitu, kukusudia kitu, lakini kusudio hili liambatane na utendaji muda huo huo. Yaani ukisema nakusudia kuswali na hiyo ndio ikawa nia, basi hapa unaponuia kusali na usali hapa. Usiseme nakusudia kusali ukawa unakusudia Ijumaa ya kesho nitasali, mimi nakusudia nitasali Ijumaa kesho, alafu kesho ukifika unainua tu mikono, Allah, nilikusudia jana, mimi nilikusudia. La, nia ni kukusudia kitu, hili kusudio hili likutanishwe na kitu chenyewe. Mnanielewa hivyo? Naam, hiyo ndo nia. Kinyume chake, ikiwa unakusudia jambo halafu utafanya baadaye, haiitwi nia, inaitwa azmu, azima, kuazimia, sio? Hiyo ni kuazimia. Ili iwe nia lazima iwe kukusudia na kutenda. Tumeelewana hivyo? Haya ni maandishi yako vitabuni. Sasa kwa bahati nzuri, sijui haipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye katutafsiria nia ni nini. Taarifu nia, yani atakayearifisha nia akaleta definition ya nia, nia ni kitu fulani, huyo mtu hana hadithi ya Bwana Mtume ambayo Mtume katutafsiria nia ni kitu gani. Na nielewa hivyo? Sasa tulijuaje sisi? Sisi tumejua ni nini kwa sababu Mtume ana warithi wake ambao kawataja mwenyewe.
Amesema alulamau warathatul anbiya, wanawachuoni ndio wamerithi kazi ya mtume, sio? Mungu na mtume akisema kazi ya wanachuoni ni kutafsiri hayo maneno ya Mungu na mtume. Sasa tunarudi kwa wanachuoni, wao ndo wanatuambia nia ni kukusudia kitu sambamba na kukifanya wakati huo. Hiyo ndiyo nia. Yale maswali tena, nia bwana, mahala pake ni moyoni. Aniyatu mahaluha alqalbu, nia mahala pake ni wapi? Sawa sawa kabisa. Tunaungana watu wa dunia nzima kwenye uelewa huo kwamba nia mahala pake ni wapi? Hakuna mtu alopinga hicho kitu. Tulipokuja kuachana kidogo, tulipoambiwa hivi watalaffudhu biha bid'a, na huku kuitamka nia nako ni bid'a. Hapa tuliachana kidogo, lakini sio kwa kupigana, tumeachana tu kwa kheri. Anayeona kutamka nia ni bid'a, tutamwacha na uelewa huo. Sisi wengine tutaweka nia moyoni na tutautaka ulimi usaidie kilichoko moyoni. Jamani, mnanielewa? Na ni vizuri wasomaji mkaelewa haya maneno pia yanayosema aniyatu mahalluha alqalbu wa talaffudhu biha bid'a. Maneno haya sio hadithi. Haya maneno nayo haya nayo sio hadithi. Haya. Ikiwa tunarudi kwenye Qur'ani na hadithi, haya maneno sio Qur'ani na wala si hadithi. Ni juhudi ya wajuzi wameelewa hivyo, na iko juhudi ya wengine wametuambia aniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha mustahabu. Tuna maneno ya wajuzi hao. Ulimi ni mkalimani wa moyo. Moyo, ulimi hauwezi kubeba chote kilichoko moyoni kwa wakati mmoja. Sasa ulimi ndo unakuwa mkalimani wa moyo. Waislamu wenzangu, nia ndo hiyo. Ibada lazima uweke nia na nia uihudhurishe. Kama sio nia, unalofanya litakuwa ni ada. Tofauti kati ya nia na ibada, tofauti kati ya ada na ibada ni nini? Unalolifanya bila nia linaitwa ada, unalolifanya kwa nia linaitwa tuelewaneni hivyo. Kwani saizi hapa ulipokaa akikufurahisha mtu sana ukafurahi, mwisho unafanyaje? Utafanyaje ukifurahi? Utacheka. Sasa kucheka sio mpaka uweke nia, useme nawaitu dhahk, nawaitu lana, nanuia nicheke. Utaweka nia kweli? Utawahi? Kwani kucheka unapanga ratiba, mtacheka muda fulani. Ukicheka hulipwi thawabu wala dhambi. Bora tu isiyo unamcheka mtu kwa mtihani alioupata, utapata madhambi. Lakini kama unacheka kwa furaha zako hupati thawabu, kwa sababu kucheka ni ada. Wewe cheka tu. Ukiwashwa mwilini hapa, si watu tunawashwa sisi, au sio? Mwili ukiwasha, Waislamu wasomaji, dawa yake ya kwanza unaoifanya wewe ukiwashwa mahali ni kufanyaje? Unafanyaje ukiwashwa? Sasa kujikuna ni ibada? Maana kama kujikuna ni ibada, inabidi unuie. Nawaitu anahuka jasadi, nanuia nikune mwili. Huwa mnanuia mkijikuna? Mnajikuna bure bure tu, wala hamjaweka nia, kwa sababu kujikuna ni ada, sio ibada. Kinachotenganisha ibada na ada ni nini? Ni nia. Lakini nadhani nimeeleweka sana. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Hii swali lako unauliza nia ya funga, unanuia leo usiku utafunga kesho, inakuwa
Ufungi kesho, ukunuia usiku, ujue hiyo kesho ishafika. Siku inaanza magharibi. Kwa hiyo ukinuia magharibi ndio unanuia leo hii. Huo mchana ukifika ni mchana wa hii magharibi unanuia jana, hujanuia kesho. Ilikuwa pengine uniulize hivi, sasa unasema nawaitu. Hii nawaitu ni kitendo kilichopita, nimenuia. Nawaitu ni fi'il na fa'ili, nawa na nawa ni fi'il madhi, ni kitendo kimeshafanyika. Mbona unasema nimenuia wakati unanuia sasa hivi? Yaani ni muda huu unanuia, halafu unasema nimenuia. Ilidhani unaniuliza hivyo. Ama kuhusu kusema mbona nanuia leo nafunga kesho, unanuia leo na unafunga leo hii, kwa sababu magharibi hii kesho, mchana wa kesho ndo mchana wa magharibi hii.
wallahi kawaida.
Asante. Kwa hiyo umekuja hapa, basi tukae hapa. Alhamdulillah, tutakaa hapa. Itianu lafdhi almadhi Fima lam yaka ba'd inama yu'ta bihi litahaquqi alwuqu'i, kuleta tamko la kitendo kilichopita wakati kitendo chenyewe hakijafanyika, maana yake ni uhakika wa kufanyika. Narudia, ukitumia tamko linalomaanisha kitendo kimeshafanyika na wakati bado hakijafanyika, kwa sayansi ya lugha maana yake unamaanisha kitendo hichi kwa hakika kitafanyika. Inaitwa tahaqququl wuqu'i. Mzee wangu, ili unielewe na upate raha, na kusomea aya ipo kwenye sura ya 39 inaitwa Suratu Zumar. Mola anasema wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun. Yani hizi aya mpaka mwisho wa sura. Mungu anasema hivi, wanufikha. Nufikha, wanaojua Kiarabu wote na najua mzee unajua, ni tendo lililopita. Ili ufasiri kwa lugha inavyotaka useme limeshapulizwa parapanda. Hivi tunavyoongea hapa, parapanda lishapulizwa na tayari wameshakufa wote viumbe wa mbinguni na ardhi. Hivi ninavyoongea hapa washakufa viumbe wote, ukiwemo wewe. Hivi hapa naongea na mtu kafa, kwa mujibu wa maneno haya. Maana yake ni kwamba madhali lugha ilivyotumika kuashiria tendo limefanyika na bado halijafanyika, maana yake Mungu anathibitisha kuwa litafanyika. Tahaqququl wuqu'i. Sheikh, umenielewa? Wallahu a'lam. Wallahu a'lam.
Labda katika swali, katika alilolianza mzee ni leo unapotia nia magharibi, lakini yale kujizuilia kunakuja baadaye.
Hakuji baadaye.
Wakati nasema ania ni kasdu shay'in muktarana bil fi'l.
Ulipoanza nilikuwa najua unakoelekea, na kwa kweli umeelekea huko nilikojua unaelekea. Saumu inazingatiwa siku nzima, ila kuna muda wa kuianza. Unanielewa? Saumu ni siku nzima, ndio Mungu anasema ayyaman maadudati, siku 30, kila siku moja siku nzima ni saumu. Sawa? Likulli yawmin min ramadhana ibadatun mustaqilla, kila siku moja ya Ramadhani, kila siku moja baba, sawa? Na siku ina masaa mangapi? Naam bwana, hayo masaa 24 yanaanza saa ngapi?
24
Twende kidogo kidogo. Siku ina masaa 24. Mwanzo wa siku yetu sisi, mwanzo wa siku yetu sisi Waislamu, siku inaanza saa ngapi?
baada ya
Magharibi. Kwa hiyo wewe unanuia magharibi mwanzo wa siku, unanielewa? Mwanzo wa siku ndo unanuia. Ikijafika mchana, yani alfajiri imeingia, muda wa nia ushapita. Ili uipate nia uanze kunuia magharibi, na siku ya saumu ishaingia. Sawa? Iktiranu nia bisaumi huna inama yujadu biitiyani nia ba'da alghurubi liannahu huwa mabda'u alyawmi la annahu mabda'u waqti siyam. Wa kama huwa ma'lum lisawm hayatun wa sunanu. Saumu sina mapambo yake, au sio? Mchana ukifunga unatakiwa uache uongo, au sio? Je, ule uongo ukishanuia pale magharibi unaruhusiwa? Acheni yale mawazo ya kwamba kufunga ni kuacha kula, kuacha kunywa na kuacha jimai, sio? Hiyo kufunga ni funga ya watu wasiokuwa na hadhi. Funga ya watu wenye hadhi wanayaacha kuanzia magharibi yote aliyoyakataza Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu kwa muktadha huo ni kama kusema unaanza saumu yako magharibi, ukichanuia tu vibaraza vya uongo usende, vibaraza vya kusengenya watu usende, unanielewa? Wewe tena uelekee msikitini tu ukasali isha, ukasali usiku, kiamu usiku, shughuli zote hizi ndio baraka hiyo saumu yako inayoanza. Na pia si unakula daku usiku, unalila daku likupe nguvu ya nini?
Mbona unijibu? Likupe nguvu ya kufunga. Ni kama kusema daku ni wasila, halafu saumu ndio kasdu. Na sheria inasema wa hukmu lwasaili ka hukmi lmakasidi, hukumu za wasaili ni sawa na hukumu za makasidi. Wengine waweza wasinielewe jamanini, kuna nyenzo zinakusaidia ukalitimiza jambo, au sio? Kwa mfano, unatakiwa usali ili swala isihi utawadhe, au sio? Kutawadha ni nyenzo ya kutimiza swala. Thawabu unazolipwa wakati wa swala ndiyo vile vile unavyolipwa wakati wa kutawadha, kwa sababu thawabu za ile nyenzo ndiyo thawabu za lile jambo lenyewe. Ukitoka nyumbani unaelekea msikitini kwenda swali, huku kutembea ni nyenzo ya kwenda kusali. Unalipwa thawabu za swala toka huko huko njiani mpaka utakaposali. Shekhe, unanielewa? Hukmu alwasail ka hukmi almakasid. Kwa hivyo yanayoanza magharibi yote ni wasaili siyam, ni vitu vya kukusaidia asubuhi utoke na njaa vizuri. Na nielewa hivyo tayari, iktiranu nia bisawm kad wujid. Allahu a'lam. Allahumma rabbana akrimna binuri alilmi wa zayyina bizinati alfahmi. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi. Allahumma wadhih lana min alumuri ma ashkala alayna hatta nafham. Anta ta'lamu wa la na'lamu wa anta al-a'azzu al-akram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Taqabbal Allahu minkum as-siyama wal qiyam.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.